Mbali na hayo ni kwamba kwingineko ni kwamba wahudumu kwenye sekta ya uchukuzi mjini Ilbissil, kaunti ya Kajiado, wanalalamikia kuongezeka kwa ajali zinazosababishwa na malori ya masafa marefu, huku hatua dhidi ya wahusika ikikosa kuchukuliwa. Wahudumu hao walizuia lori lililosababisha ajali katika barabara ya Namanga, wakilalamikia kisa cha hivi punde zaidi ambapo mmoja wao aligongwa na lori lilokuwa likiendeshwa kwa kasi na kufariki. Wanadai mmiliki wa lori hilo alikuwa anapanga kuondoa lori lake katika kituo cha polisi, wakihofia kuwa huenda haki ikakosa kutendeka. Wanaitaka idara ya usalama hasa katika barabara kuu ya Namanga kuwajibika, wakidai kuwa tangu mwaka wa 2021 zaidi ya watu 20 wakiwemo madereva, waendesha matatu wamefariki.
Toka 2021 mpaka sasa na hakuna ile ambayo ishaifuatiliwa. Ikifuatiliwa inapotea. Wengine wa pikipiki wanagongwa, lori hatujui ni ya wapi, lori imeenda, mwenye lori hatumuoni mpaka leo hii. Leo tumeamua kutafuta haki yetu.
Tukipeleka kesi kotini ama tukuje kustaki lori ambayo imetuua ama imeua mmoja mwenzetu, serikali wanachukulia tu ni mambo ya kawaida. Tumeenda kotini, tumetuma representative wetu, wameenda kotini, wasikilizwi, wapewi nafasi ya kuongea. Ama basi tuambie sisi hatuna haki ya kwenda kwa hiyo koti kuclaim ya kwamba sisi tumepata shida. Hii lori iliua. Seti hii lori iliua nikasimama, hii lori iliua nikakimbia. Kama si maaskari wa trafiki walitusaidia kusimamisha hii lori, hii lori ilikuwa inavuka. Ilikuwa na nia gani?